Katibu Mkuu wa Muungano wa Vyama vya Wafanyikazi nchini COTU, Francis Atwoli, ameunga mkono uamuzi wa mahakama unaopiga marufuku ubaguzi kati ya wafanyikazi wa kudumu na wale wa vibarua wanaotekeleza majukumu sawa. Atwoli amekashifu baadhi ya makampuni ya kibinafsi na mawakala wa ajira kwa kuwatumia wafanyikazi kama bidhaa na kuwalipa nusu mishahara ikilinganishwa na wenzao wenye elimu na majukumu sawa. Atwoli amesisitiza kuwa uamuzi huo wa mahakama utasaidia vyama vya wafanyikazi kushinikiza uwepo wa mazingira ya haki na usawa kazini.
Employers and those who are involved, because we have so many agencies, private companies that have hired people that they use them as merchandise, as slave trade to whoever wants to hire them, and then they are underpaid. You find that somebody who comes to your enterprise or he has been employed where you are working, you are doing the same job, the same education you have, and this person is paid a half of what you are getting. And this has made employers to negate from their primary requirement of making sure that there is fair labor practices in our country. So I think this ruling is a milestone. Will have to help most of our unions into application of the modern industrial relations practice in this country.